Kuna shida moja ambayo kila mara nimezungumza kwamba ODM hawataki kukua rais. Nimesema mara mingi kwamba ODM huwa wanauza ushindi ya wananchi kwa maslahi yao binafsi kwa wachache ambao wako ODM. Raila Odinga mwaka 2022 na 17, Raila Odinga angekuwa president. Mwaka 2007 Raila Odinga angekuwa president. 2013 ndio sijui, lakini kuna watu ambao wanahusika na kuuza ushindi wa wananchi kwa sababu hawataki kukuwa responsibility ya wananchi. Tazama hii video.
I'll always say the truth. And I think I've survived in politics because of saying the truth. Don't go to somebody's house and you're given a good meal and then you forget that the next meal will not be the same. Yesterday, the High Court made a very important ruling saying that Kenya Kwanza is not the majority party. The majority party in parliament is Azimio. What are we going to do about it? Are we going to again sit on the table and make a deal?
Gavana wa Siaya amekubali kusema ukweli ambayo huwa sisi wenyewe tunazungumzianga kila siku. Yale mheshimiwa Hajimi anazungumza ni yale yale maneno huwa mimi mwenyewe huwa nazungumza katika kwenye bunge la wananchi pamoja na forum zote zangu za kisiasa, ya kwamba kuna watu hawataki kukua responsibility ya taifa la Kenya kwa sababu wao ndio wamechangia kupora taifa la Kenya na wao ndio wamechangia kuyumbisha uchumi ya taifa letu. Na wao wakienda katika kwenye uchaguzi, lengo yao ni kutafuta mbinu mbadala ya kuingia katika kwenye serikali, lakini hawataki kushinda. Hata kama ushindi iko pande wao, watafanya mbinu mbadala ili ule namba 2 achukue ushindi, ili wao wenyewe walete vurugu ya kwamba tumenyang'anywa, kisha watafute njia ama njia mbadala ya kuingia katika kwenye serikali hilo. Mwaka 2007 Raila Odinga alishinda. Na ukisikiza wanasiasa wengi wachanganuzi wadadisi walisema kwamba kuna wale walijitokeza mapema kabla ya Kibaki kutangazwa, wakamdokezea Mheshimiwa Prime Minister kwamba wewe ni mshindi lakini hautatangazwa, lakini ukikubali kusikiza yale ambayo tunakuambia utatangazwa na utakuwa rais wa Kenya. Na inasemekana ya kwamba Raila Odinga alikataa kuwasikiza wale ambao walikuwa wanataka kumsaidia kuwe rais wa Jamhuri wa Kenya, include Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Samoei Arap Ruto. Ushindi ikaenda kwa Mwai Kibaki. Na hatimaye Raila Odinga akaingia kwa serikali jinsi alikuwa anataka. Mwaka 2013 Raila Odinga katika kwenye macho ya wapiga kura na ulimwengu walikuwa wanaamini ya kwamba Kibaki akiondoka, yule mtu ambaye kuna nafasi kubwa kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amebaki mwanasiasa veteran. Lakini kulingana yale Mheshimiwa James Orengo anazungumza kwamba huwa kuna watu wanakaa katika kwenye round table ya kunegotiate na serikali, wale ambao wamewaibia CORD ikiongozwa na Raila, Kalonzo, Wetangula walienda kwa Jimmy Wanjigi kuzungumuza na kina Uhuru Kenyatta na William Ruto, wakakubali ushindi. Na haya ambayo anazungumza Jimmy Wanjigi mwenyewe alikuja peupe akasema kwamba ushindi wa Uhuru Kenyatta mwaka 2013 ilitengenezwa kwa nyumba yangu Muthaiga, na tukakubalia kwamba mwache Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwe rais. Na Jimmy Wanjigi alitoa yale alitoa, Raila na Kalonzo na Wetangula walichukua na wakaenda South Africa kwa likizo ya zaidi ya mwezi 4. Iko kwa record ya taifa la Kenya. Sisemi uongo wala sisemi fununu, but iko kwa record ya kwamba Raila Odinga baada ya Ruto na Uhuru kutangazwa mshindi na Mutunga, Raila, Kalonzo, Wetangula walienda likizo zaidi ya miezi 4 kule South Africa kwa sababu pesa walipewa na Jimmy Wanjigi. 2017 ushindi jinsi huwa anauzwa na chama cha ODM.
2017 David Kenani Maraga alinullify uchaguzi ya urais akisema ya kwamba IEBC na Wafula Chebukati na Boy Muli Hussein Marjan hawakufuata kanuni ya uchaguzi. Inamaanisha kwamba Maraga alisema kwamba sifai kusema Raila ni mshindi, lakini mrudi katika kwenye uchaguzi, IEBC wafuate kanuni zote ya uchaguzi wa Jamhuri wa Kenya. Fail to do that, rudi kwangu Raila Odinga, nitatupilia tena mbali wasipofanya yale ambayo nimewaagiza wafanye kama IEBC. Raila Odinga alileta pay bill, watu wakachangia wafuasi wake. Punde si punde Raila Odinga akakwepa kurudi katika kwenye uchaguzi. Akasema yeye harudi katika kwenye uchaguzi. Kumbuka kule nyuma Maraga amemwambia rudi kuchaguzi, wasipofanya yale ambayo nimewaagiza wafanye kama IEBC, rudi kwangu nitatupilia mbali. Raila akakataa. Hii ndio jambo ambalo anasema ya kwamba Orengo akisema kuna watu wanakaa kwa round table kunegotiate ushindi ambao wamepewa na wananchi, huwa anakubaliana na James Aggrey Orengo ya kwamba huwa ushindi ya wananchi inakulwa na wachache kwa ODM. Orengo sio mtoto, Orengo sio mgeni kwa Raila, Orengo sio mgeni kwa ODM. Orengo akisema ya kwamba tumepewa ushindi na High Court na mahakama, je, tutarudi kunegotiate kwa round table? Kwa sababu ukisikiza James Orengo akizungumza juu ya kwamba ni mambo huwa inafanyika, sio jambo geni kwake. Mambo ya handshake mwaka 2017, 18 samahani, kati ya Mheshimiwa Prime Minister na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta Muigai ilimpiga watu na butwa, ilisangasha watu sana, haswa Kalonzo Mudavadi Wetangula. Na kama kuna wale ambao walikereka sana ni Ali Hassan Joho na spika wa Seneti Jeffa Amason Kingi. Kingi akasema baba, iwezekani. Akauliza Joho, itakuwaje? Nimemkejeli Uhuru Kenyatta, nimempa matusi, itakuwaje sasa mimi nataka kukaa na Uhuru Kenyatta katika kwenye meza moja, na wakati baba amesema kwamba tunaenda Kanani? Akakataa kurudi kwenye uchaguzi. Ikambidi Kingi ahame kwa ODM, aende kivyake, atengeneze chama chake ambaye ni PAA, kwa sababu tabia ya wana ODM wachache yenye wataki kukuwa rais, lakini wanataka kutengeneza pesa ndani ya serikali ya Kenya. Ndugu yangu, mwaka 2022 Raila have everything. 2022 general election, Raila Odinga have everything. Mheshimiwa Prime Minister alikuwa na serikali deep state intelligence. Raila Odinga alikuwa na Rais Uhuru Kenyatta. Raila Odinga alikuwa na polisi. Raila Odinga alikuwa na kila kitu hadi wanajeshi. Still Raila Odinga akasema ameibiwa. Ni nani anaweza kuamini ya kwamba Raila Odinga aliibiwa? I will not agree to Mheshimiwa Prime Minister. Raila hakuibiwa. Yale Mheshimiwa James Orengo anazungumza ni ukweli. Kuna a few and some people in ODM wanafanya biashara na kura ya jamii kupata manufaa wao binafsi, hao wachache ndani ya serikali. Lakini wale wananchi waliorauka na baadhi wadhamini wa ODM ama wadhamini ya Raila Odinga hawajui ya kwamba Raila Odinga huwa anafanya siasa gani. Raila Odinga angeshindwa na Ruto iwapo alikuwa anataka kutangazwa kimabavu jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisemekana kwamba aliibia Raila Odinga. There's no way. Mheshimiwa Prime Minister hataki ushindi. Raila hataki kuwa responsibility na mambo ya unga ikipanda. Prime Minister hataki kuwa responsibility wakati uchumi imeharibika.
Mheshimiwa Prime Minister hataki kuwa responsibility na mambo ya afya ya taifa la Kenya kama rais, kwa sababu hataki stress, lakini anataka power. So Raila anataka mamlaka, lakini Raila hataki responsibility ya taifa lake ili abadilishe uchumi na afya ya wananchi na mtazamo ya wananchi. Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo akizungumza ya kwamba huwa watu wanakaa katika kwenye round table kunegotiate ushindi ambao amepewa na mwananchi. Orengo anauliza ya mahakama ametupa, je, bado tunaenda kukaa nao chini kuzungumuza? Haitaki jibu lingine, jibu kamili ya kwamba kuna wale huwa wanauza ushindi wetu kwa round table kwa manufaa yao binafsi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Lazima tutazame kwa mbali kama jamii kutoka Luo Nyanza. Tusiposimama kidete kama jamii ya Luo Nyanza, tutazidi kupoteza miaka nenda miaka rudi, kwa sababu hatuna viongozi ambao na roho na hutu ya kubadilisha uchumi ya maeneo ya Luo Nyanza. Lakini tuko na wanafiki wanayetafuta hela ndani ya serikali, kwa kishampa ama kishapewa wao hawana haja tena. Haja ni kwa entertain ya kwamba we will change our country, we will change our economy, but wana change economic kwa tumbo zao na familia zao, wana change taifa la Kenya kwa tumbo zao na familia zao. Lazima kama jamii tuangalie. Leo hii Mheshimiwa James Aggrey Bob Orengo hanatengwa na baadhi ya bunge ambao wana support broad based government. Hawa wabunge hawataki James Orengo plus MCS kwa Siaya. Kwa sababu gani? Wanawakilisha tumbo zao binafsi. Mara mingi Siaya County haijakuwa na maendeleo kwa sababu huwa wanaabudu chama. The first time Mheshimiwa James Orengo anapinga broad based government, wanaona ya kwamba wanaribiwa na serikali ya mtangilishi ya gavana wa Siaya Amoth Rasanga haikuwa anafanya maendeleo, na wabunge wako wanapiga kelele, MC wako wanapiga kelele, lakini kwa sababu Diuri James Orengo, kwa sababu ameresist hulka ya kuuza ushindi wa ODM kwa wapinzani, sasa hivi anapigwa vijembe kwa sababu anasema ukweli ambao wananchi wanangoja kusema, ambao wengi wamekubali kwamba huo ushindi ya Mheshimiwa Raila Odinga kuna watu ambao wanauza kwa upande nyingine ili wapate fedha. Tafakari ya babu.